Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf, siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu na awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika mambo mbalimbali katika siku ya Ijumaa, leo tutakumbushana kuhusu siku ya Kiyama. Kwa hakika siku hii ni siku inayotisha sana, ni siku ambayo kila mmoja katika sisi anatakiwa ajiandae kwa ajili ya siku hii, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja katika Qur'ani kwa majina tofauti tofauti. Pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema idha zulzilatil ardh, hii inatajwa ni Kiyama. Alqari'atu malqari'a, hii inatajwa ni Kiyama, na nyingine na mengine na mengine, majina ya aina tofauti tofauti. Yauma tubla sarai, hii ni Kiyama. Kwa hiyo ni siku moja inatisha sana, siku ambayo jua litateremshwa kiasi cha dhiraa moja kutoka kwenye tosi zetu, siku ambayo ardhi itakuwa kama tandiko, siku ambayo joto litakuwa ni kali mno, watu watatoka majasho kiasi cha wingi wa dhambi zao, watu watachoka sana kwa kusimama, siku ambayo imekadiriwa kuwa sawa na miaka 50,000 ya duniani, siku ya kuogopwa sana. Lakini kwa bahati nzuri Mtume sallallahu alayhi wa sallam ametutajia watu ambao siku hii pamoja na taabu zake na mateso yake na joto lake na jua lake, kuna watu Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia kivuli. Kwa nini mimi na wewe tusiwafahamu ni kina nani hao, ili na sisi tukajitahidi kuwa katika kundi hilo tukapata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, sab'atu yudhilluhumullahu ta'ala fi dhillihi yawma la dhilli illa dhilluhu, watu wa aina saba watapata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah atujalie katika tutakaopata kivuli chake. Mtu wa kwanza, Imamu Adli, Imamu al-Adli, huyu ni imamu mwadilifu. Al-Imamu al-Adli ni imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu. Mtu ukiwa hapa duniani umepata uongozi wa aina yoyote, uwe ni rais, uwe ni waziri, uwe ni imamu msikitini, uwe ni baba katika nyumba, uwe ni mwenyekiti wa mtaa, uwe ni kiongozi wa aina yoyote, kiongozi wa taasisi, kiongozi wa jumuiya, umepata uongozi ukauendesha uongozi ule kwa uadilifu, basi utapata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ole wako ule uongozi uupeleke unavyotaka wewe na uangalie maslahi ya tumbo lako na familia yako na watu wako. Hiyo siku utakwenda kukutana na adhabu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema washabu nashaa fi ibadatillah, na barobaro shababu ambaye atakuwa ameshikamana na kupenda kufanya ibada. Mara nyingi sana mashababu hawa mabarobaro, vijana wadogo hawapendi kufanya ibada, wanajiona wao bado, wao wanajiona hawastahili kwenda misikitini, wanaona mambo haya ya wazee wazee, wanaona mimi kufa bado nitatubu tu. Sasa ikiwa wewe ni shababu bado, wewe ni kijana barobaro, ukapenda ibada ukashikamana na mambo ya kheri, basi itakuwa sababu ya kupata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajul qalbuhu muallaqu fil masajid, na mtu ambaye msikiti wake, mtu ambaye moyo wake ameutundika katika kupenda msikiti, mtu ambaye moyo wake unapenda msikiti, yani mtu ambaye akiingia msikitini Anasikia raha sana. Kuna baadhi ya watu hawapendi msikiti kabisa. Unamuona mtu anasubiri ikama ndo aingie, kukipigwa salamu yeye ndo wa kwanza kutoka, hana nafasi ya kukaa msikitini. Muislamu unatakiwa upende msikiti. Kukaa msikitini kuna malipo makubwa sana. Nenda mapema, swali tahiyatul masjid, pata muda, swali kablia, soma Qur'ani kidogo, fanya adhkari, lete istighfar, na watu watakapomaliza kuswali tulia kidogo, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pata nafasi ya kusikiliza mawaidha msikitini. Hivi ndivyo mtu ambaye atakwenda kupata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza mtu wa aina ya nne akasema, warajulani, na watu wa aina mbili, tahaba fillahi, waliopendana kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, ijtamaa alayhi wa tafarraka alayhi, wakawa tangamano lao au mfarakano wao ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mtu uliyependana naye kwa biashara, sio mtu uliyependana naye kwa ushemeji. Mtu mumependana kwa ajili yake Allah, na ikitokea mmefarikiana basi ni kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Warajulu da'atuhu mraatu, na mtu ambaye ameitwa na mwanamke, yani ametongozwa na mwanamke, dhatu mansibi wa jamali, faqala inni akhafu Allah, mwanamke bomba, mwanamke mzuri, mwanamke mwenye chake, akakutongoza ukakataa kufanya naye machafu kwa kumwambia mimi namuogopa Allah. Na kinyume chake, mwanamke ambaye ametongozwa na mwanamume handsome, ametongozwa na mwanamume mwenye chake, akakataa kwa ajili ya kumwogopa Allah, sio kwa sababu ya jambo jingine, huyu atapata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajul tasaddaqa bisadaqati, mtu ambaye ametoa sadaka yake, fa akhfa hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiku yaminuhu, mpaka ikawa mkono wake wa kushoto haujui na ulichotolewa na mkono wa kulia. Yani mtu anayetoa sadaka kwa siri sana, hata mtu wake wa karibu hajui. Hii haimaanishi kutoa sadaka dhahiri hairuhusiwi. Yaruhusiwa wakati mwingine kwa ajili ya kuwashajiisha watu, lakini yule anayetoa siri, huyu atakwenda kupata kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulu dhakara Allahu khaliya fafadhat ainaha, na mtu ambaye amekaa peke yake akakumbuka mambo ambayo yapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, akaikumbuka siku ya Kiyama, akakumbuka adhabu za kaburi, akakumbuka alivyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, akakumbuka mambo mbalimbali. Huyu mtu akaanza kulia, macho yake akatoa machozi kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu atapata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye sifa za kwenda kupata kivuli siku ya Kiyama, na Allah atuepushe na adhabu na joto la siku ya Kiyama. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.